Niwachie hapo. Tuendelee tusiendelee? Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. We kijana, we ni mama unapiga mwe. Asanteni, asante sana, asante sana, asanteni sana. Sasa nataka niwashukuru sana siku ya leo kwa kutukaribisha kwa shangwe na vigelegele kwa Mheshimiwa Wilberforce Oundo, daktari mwenyewe. Nataka nikushukuru kwa kazi nzuri ambayo unafanya hapa siku ya leo. Hii ni kazi ya development. Vijana ria, hii kazi ya development mheshimiwa, ni kazi ya kuinua jamii, ni kazi ya kuinua vijana wetu. Au ma security wako hapo, tuwachie nafasi tafadhali. Hii kazi ambayo mheshimiwa anafanya ndiyo kila mheshimiwa anafaa afanye. Mheshimiwa amekuja hapa ili ainue vijana wetu wafanye biashara. Na mheshimiwa, nakushukuru sana. Na nilipokuja hapa nilikuwa nauliza watu barabarani, huyu mheshimiwa Oundo ako aje? Na ripoti yako mheshimiwa, wanafunyula wanakupenda. Wewe ndio the only guaranteed two term ambaye najua, wengine ni one one. Mheshimiwa, hii kazi ya kusaidia vijana hata sisi itabidi tuanze tuendelee nayo katika constituency zetu. Maanake hapa nchini kijana hana kazi. Vijana ria, hapa nchini kijana hana kazi, mama hana kazi, mzee hana kazi. Kijana anaweza tamani sana kufa. Kijana anaweza tamani sana kufa, lakini huyo kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Maanake hana kazi na hana pesa. Kwa hivyo mheshimiwa, tunakushukuru zaidi. Jambo nyingine ni jambo la M-Kopa. Nimepeleka mswada kule bungeni na nimeiweka pamoja na ya bodaboda. Hapa unapewa simu, unachukua simu ya 10,000 shillings. Kisha unaambiwa ya kwamba siku ya kumaliza kulipa hii deni utamaliza ukilipa over 30,000 Kenya shillings. Hiyo ni ungwana ama hiyo ni uwizi? Hiyo ni karakta ya Kasongo ama sio karakta ya Kasongo? Ati unaambiwa ya kwamba unanunua bodaboda na bodaboda ukienda kununua unapewa deni. Siku ya kumaliza kulipa bodaboda unamaliza ukilipa 300,000 Kenya shillings. Uwizi si uwizi? Usherati si usherati? Kwa hivyo tunapeleka mswada kule bungeni. Hii mambo ukichukua loan kununua kitu, hizi vitu kuzishika ni hatari sana bwana. Hii maneno ya kuchukua loan kisha unalipa ikiwa bei iliyo juu, hiyo maneno mswada lazima iwe bungeni, na hiyo mswada ikiwa bungeni tutatoa hayo mambo yote. Ukichukua simu ya 10,000 au watu wakichukua 12,000, profit ya 2,000 zimetosha kushinda 30,000. Ukichukua bodaboda kama ni 100,000 ulipe ikiwa 110,000, sio 300,000, sio ni sawa? Lazima Kenya moja ilainishe hii nchi, tutoe mambo za corruption, kwa sababu hii mambo ya corruption Wakenya wanaisoma kutoka kule juu, kutoka kule State House. Wanataka akili ya kila Mkenya iwe In a corrupt mood. Hii ndio nchi peke yake ambayo 5% of Kenyans have 95% of the resources. Watu 5%, asilimia 5, ndio wako na mali yote Kenya hapa, mali iliyo 95%. Tunataka nchi ambayo 100% of Kenyans wako na 100% of resources. Sio itakuwa ni sawa? Kila mara tunaambiwa subiri. Unaambiwa subiri nafasi, nafasi haifiki. Unaambiwa subiri ajira, ajira haifiki. Unaambiwa subiri maendeleo, maendeleo haifiki. Utasubiri mpaka lini? Wewe kama kijana, wewe kama mama, wewe kama mzee, utasubiri mpaka lini ili maisha yako ibadilike? Kila mwaka, kila baada ya mwaka 5 unachagua uongozi. Lakini ukichagua uongozi, unaona kiongozi anakuwa ni kiongozi ni bora kiongozi, sio kiongozi bora. Kwa hivyo sisi kama Kenya moja tumechoka na kusubiri. Tumeamua tukuje pamoja kama wananchi wa Kenya, turekebishe yale maovu yote ambayo yanatendeka hapa nchini Kenya. Na mimi nataka niwaambie hivi, hapa nchini elimu imekuwa ni kama bidhaa inauzwa kwa bei iliyo juu. Hapa nchini mama anaamka asubuhi mapema. Hao mama ambao wameketi hapa wanaenda kulimia watu shamba, wanaenda kupalilia watu shamba ili wapate shilingi 100, 200. Vijana wetu wanaamka asubuhi mapema wanaendesha bodaboda. Hapo kwa bodaboda kuna insecurity, ako na loan, anaweza pata pneumonia. Hapo kwa bodaboda anatoka na shilingi 200, 300 kwa siku. Baba anaamka asubuhi mapema anaenda kwenye jua kali, anaenda kwa ujenzi, anajengea watu nyumba, anakaa kwenye jua ili apate karo ya shule. Mama apate karo, kijana apate karo, mzee apate karo, aelimishe mtoto wake, ili huyu mtoto siku moja atakuja kumtoa kwenye matope, siku moja atakuja amtoe kwenye jua. Alafu Kasongo anatoka mahali tu akisema ya kwamba elimu gharama yake iwe juu. Mama, baba ameuza shamba aelimishe mtoto, ameuza manguo aelimishe watoto, wanafanya kazi isiyo nzuri ili waelimishe mtoto. Ameuza mashamba na ng'ombe ili waelimishe watoto. Kisha huyu mtoto akishatoka kwenye high school aende university, Kasongo anakuambia lazima ujiami na shilingi 100,000 kama ni kidogo. Hiyo ni kama ni social science courses, lakini kama ni medical courses lazima uwe na shilingi 600,000 kuendelea. Hiyo na huyo ndiye rais mwenye anatembea juu ya magari akiwaambia tutamuona. Kisha elimu inawekwa juu. Wazazi wangu, wa baba ambao wako hapa na wazee na wa vijana wenzangu, huyu ni mtu anaweza rudi hapa kuombe kura, umpatie kura? Utakuwa na akili kweli? Ukienda kwenye hospitali, maskini lazima ajiami na pesa ili apate matibabu, ama uachwe hapo ukufe kwenye milango ya hospitali. Unaambiwa vizuri ya kwamba ulipe SHA every year, ulipe SHA. Na hii SHA ukienda hospitali unaletewa vikwazo. Ufike upate bili yako ni 50,000, wanakuambia wanakulipia 2,000. Utapata 48,000 wapi? Na walikuambia matibabu ni bure. Wewe kama mwananchi wa Kenya unaenda hospitali, wengine wanaambiwa hakuna SHA, haiwezi lipa. Kumbe hii pesa ya SHA inaliwa.
Na ikiliwa inaliwa kuanzia juu. Hakuna pesa yoyote inaweza potea hii Kenya kama rais ajui. Hakuna pesa yote inaweza potea kwa nyumba yako kama we hujui nani ameiba hiyo pesa. Ukweli uongo? Kwa hivyo huyu rais lazima awe raia in 2027. President Ruto must be Resident Ruto in 20. Mimi nataka niwaambie vijana wenzangu na yule mtu yeyote ambaye hajachukua kura hapa, chukua kura. Kura si karatasi. Kura ni risasi ya mabadiliko. Chukua kura tubadilishe maisha. Chukua kura tubadilishe elimu, tusiwe na bora elimu, tuwe na elimu bora. Chukua kura tubadilishe ajira. Tusiwe na bora kazi, tuwe na kazi bora. Chukua kura ili afya iwe nzuri, tupate matibabu iliyo kwa bei nafuu. Tusipate matibabu ama afya bora. Bora afya, tunataka afya bora. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, wanafunyula, wanabusia, lazima tuamke. Hii nchi hata kama itabidi kila mtu afe, tuanze mpya. Wacha tuanze mpya, kwa sababu venye vitu ziko saizi ushakufa. Kama unarudi nyumbani kila siku bila chakula, umekufa hujakufa? Kama una karo ya shule, umekufa hujakufa? Kama una pesa ya afya, umekufa hujakufa? Kwa hivyo unaogopa nini? Alafu rais akitembea anasema, oh, mnasema Tibim na Tialala ati atatunyorosha. Wacheni niwaambie, kama sio Tibim na Tialala, rais angeiba kura, angeiba. Si Tibim na Tialala ndio ilifanya aibe kura after pressure ikishakuwa juu. Na raundi hii hata hawa viongozi ambao wameketi hapo, ukiona Sifuna hapa, ukiona Wamuchomba hapa, ukiona Caleb Amisi hapa, ukiona Barongo hapa, ukiona Clive hapa, ukiona Oundo hapa, nani hapa na unione hapa, rais hawezi toka hapa. Kama Burkina Faso rais alikuwa rais akiwa na miaka 32, wewe bado unasema Sifuna ni mdogo. Sifuna, kuna mama huwezi patia mimba hii nchi. Wewe unasema Caleb ni mdogo. Caleb, hii nchi ukiona kuna yeyote hawezi patia mimba? Au ni watoto wa mama, au ni watoto wa nyinyi ndio mnasema, si ndio? Kwa hivyo si watoto. Kwa hivyo sisi kama viongozi hapa nchini Kenya hatutaona maovu yakitendeka na tunyamaze. Tutasimama imara, tutaongea na tuta talk truth to power. We will ensure that every Kenyan citizen gets that which was promised by this defunct government. Warembo hai, wamama mwe, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala. Nataka niwashukuru sana. Wacha niko hapa na shilingi 100,000 tuongeze hapo kwa vijana wetu. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Umepewa zawadi.
Hey, ningezidi kuongea zaidi, gifts zingekuja zaidi. Naona huyu mrembo ametuletea kuku hapa. Niende na huyo nimwache. Hey, nisichukue bibi ya mtu jamani. Acha.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu Babu Owino.
Vile nasikia unaenda kufanya Nairobi, nitafute tafuta Waluhya wote wa kutoka Busia, alafu tutasema wakusaidie kwa ile ambao unataka kusaidika hapo Nairobi. Tunaendelea SG, kabla sijaita mama Mchomba, kuna hapa kijana alipigwa.